Kila ifikapo tarehe 26 mwezi Juni, Tanzania na duniani kote huungana kuadhimisha siku ya kimataifa ya kupiga vita dawa za kulevya, lakini kwa Tanzania kitaifa huadhimishwa hapo kesho, na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa anatarajiwa kuwa mgeni rasmi. Lakini akizindua maadhimisho hayo ambacho kilele chake ni kesho, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amewataka wananchi kuwa mabalozi wazuri katika kupiga vita madawa ya kulevya sambamba na kusoma machapisho mbalimbali yanayoelezea madhara ya madawa ya kulevya.
Tatizo la madawa ya kulevya lipo, lakini mapambano hayawezi kuendeshwa na mamlaka tu ya udhibiti na kupambana na dawa za kulevya. Wananchi ni muhimu sana kuwa wadau katika mapambano haya. Wananchi kwa kutoa taarifa kwa mamlaka na vyombo vya dola katika mapambano haya. Lakini pia ni muhimu sana kwa wananchi wenyewe, jamii, wazazi na walezi kuhakikisha kwamba tunawafuatilia watoto wetu na ndugu zetu, mienendo yao. Mtu akianza kutumia madawa ya kulevya ni kero katika familia, katika jamii, kwa sababu yeye kila anachokiangalia mbele yake ni biashara, apate pesa akanunue. Ukiacha simu utakuta kashapitia, ukiacha chochote yeye anauza chochote ili mradi aweze kupata huo ulevi anaotaka. Kwa hiyo jamii ni muhimu sana kuangalia watoto wetu, ndugu zetu, namna tunavyoishi nao. Mkoa wa Dar es Salaam ni mojawapo ya mikoa iliyoathirika kwa matumizi na biashara ya madawa ya kulevya nchini. Na wasihi wananchi wa mkoa huu na mikoa mingine jirani na taifa kwa ujumla kutumia maonyesho haya ya kupata elimu juu ya madhara yanayosababishwa na matumizi na biashara za madawa ya kulevya. Hivyo nawahimiza kutembelea, kuona mabanda, kusikia, lakini pia nawasisitiza pia msome machapisho mbalimbali yanayoeleza madhara ya madawa ya kulevya.
Kwa upande wake, Kamishna Jenerali wa Mamlaka Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Gerald Musabila Kusaya naye amesema
rasmi leo shughuli tutakayofanya mbele yetu ni ufunguzi rasmi wa maadhimisho. Maadhimisho yetu ya kitaifa yatakuwa ya siku mbili, kwa maana leo tarehe 1 mwezi wa 7 na kesho tarehe 2 mwezi wa 7 itakuwa ndio hitimisho, kwa maana ya kilele, ambapo mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi kwa maelezo hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue fursa hii kuwashukuru sana Watanzania wote ambao tumeshirikiana hapa, na niwashukuru sana kwa mahudhurio mazuri, lakini niseme ya kwamba shughuli yetu itakapokuwa imefunguliwa rasmi na Mheshimiwa mgeni rasmi, tutaendelea kwa maana kwamba tunakesha, tutakuwa hapa mpaka asubuhi, na kesho pia tutaendelea. Nitumie fursa hii kuzidi kuwaalika ili sasa tuweze kumpokea Mheshimiwa mgeni rasmi kesho, alafu zaidi tutaendelea na shughuli yetu na kwenye kwa maana ya siku ya kesho hadi jioni.
Aidha, mkurugenzi wa Pili Misana Foundation Pili Misana amesema kuwa taasisi yake imeendelea na jitihada ya kupambana na madawa ya kulevya kwa kuwafikia watu 2000 na kuwapatia elimu.
Sisi ni kuwasaidia hawa watu kuweza kuachana kabisa na matumizi ya dawa za kulevya, lakini pia kuweza kubadili tabia zao. Kwa hiyo tunasaidia waraibu wa bangi, pombe, unga, unga nikiwa namaanisha heroin na cocaine. Tuna vituo mpaka sasa hivi kiukweli tuna vituo hapa Dar es Salaam, Kigamboni pamoja na Mwanza, na tushasaidia waraibu zaidi ya 2000 kwa hichi kipindi cha miaka 10.
Ni namba kubwa sana. Kiukweli kwa hii miaka 10 naweza nikasema kwangu mimi ni miaka ya mafanikio zaidi kuliko changamoto, kwa sababu tusiwe tunazungumzia tu changamoto changamoto. Mimi kwangu ni mafanikio makubwa sana, kwa sababu mwaka 2012 nilianzisha senta moja nikiwa na lengo la kusaidia waraibu wachache tu kwenye hiyo senta, lakini sasa hivi tunavyozungumza miaka 10 baadaye kuna senta nyingi sana Tanzania ambazo na zote zinasaidia waraibu wa dawa za kulevya. Kwa hiyo kwangu ni mafanikio makubwa sana. Mafanikio ni makubwa sana kuliko changamoto.
Kauli mbiu ya maadhimisho ya kitaifa ya kupiga vita dawa za kulevya ni kukabiliana na changamoto za dawa za kulevya kwa ustawi wa jamii. Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.